Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Harmonize ameona amchane tena Diamond Platnumz baada ya Diamond bwana kuwa amjibu Harmonize baada ya Harmonize kuwa amechoshwa na kauli za Diamond Platnumz kuwa kila siku Diamond anasema nilimtoa Harmonize, nilimtoa Harmonize, nilimtoa Harmonize, nilimtoa Harmonize. So Harmonize akasema ndio ulinitoa, asante, lakini sasa inatosha jamani, inachosha, nakaribia kujuta kwa nini ulinisaidia, maana kila siku ni matangazo. Sasa Mondi akaja akasema tajiri na mali zake, maskini na wanawe. Sasa mimi sina mali, mzee Konde, wacha nijivunie nyie ndio wanangu wa dhahabu. Nikitoka hapo nahamia kwa wajukuu zangu sasa, kina Ibra, Makivoice etc. Kwenye miaka 15 yangu nataka tufanye event moja ya ukoo mzima and we celebrate kidogo Mungu alichotubariki. Sasa Harmonize akaona okay, huyu mtu huyu mnafiki sana, japo watu wamesema Diamond Platnumz ametoa jibu ambalo liko safi, yani halina shida na nini. So hapa Harmonize akaposti show ya Diamond Platnumz kwamba bwana anaonesha kwamba watu jana hawakuwepo, watu jana hawakuwa wengi, hakujaza jamaa. So akaja akaandika hapa kwamba tatizo maskini huyu hakumbuki wanawe akishakusanya mali zake. Tatizo maskini huyu anasema kwamba tatizo maskini huyu hukumbuka wanawe akishakusanya mali zake. Akacheka kwamba Diamond Platnumz hukumbuka watoto wake akishakusanya mali zake. Anyway, anasema haiwezi kuja kutokea mimi. Maana yake hapa alikuwa anamaanisha kwamba kwa sababu Diamond Platnumz amemwambia kwenye miaka 15 ya Diamond Platnumz, basi wajikusanye ukoo wote wafanye event moja kali sana na washerehekee kidogo ambacho Mungu kawajalia. So hapa Harmonize anamwambia haiwezi kuja kutokea hiyo miaka 15, maana milioni 600 kunilipa hutoweza. Sasa sikia, unaweza kuwa mkubwa kwa kuwafanya wengine wadogo, ila unaweza kuwa mkubwa zaidi kwa kuwafanya wengine wakubwa pia. Ulidai kwamba ulidai na nimekulipa, iwe mwisho. Inachosha sasa. Unachokinadi nao hustahili. Bro, you cannot eat your cake and you have, kwamba and have it. Yeah, you cannot eat your cake and have it, kwamba huwezi kuwa umekula keki yako umemaliza chako then ukataka uendelee kuwa nayo. Kwa hivyo Harmonize hapa anasema kwamba yeye tayari ameshamlipa Diamond Platnumz pesa zake. Kwa hivyo manake Harmonize yupo huru na maisha yake, si wa Diamond tena. Ndio maana hapa anamwambia you cannot eat your cake and have it. Anasema kwamba milioni 600 nishakulipa na hautoweza kunirudishia. Sasa sikia, unaweza kuwa mkubwa kwa kuwafanya wengine kuwa wadogo, ila unaweza kuwa mkubwa zaidi kwa kuwafanya wengine wawe wakubwa pia. Ulidai pesa zako na nimekulipa, so iwe mwisho. Inachosha. Maanake Harmonize bado anasisitiza kwamba iwe mwisho kutajwatajwa na Diamond Platnumz. Alafu akaja akasema kwamba Mondi wa Zari pasingetosha, kwamba kipindi kile Diamond Platnumz yuko na Zari the Boss Lady, Diamond Platnumz alikuwa anajaza sehemu kama hizo, lakini sasa hivi hayuko na Zari, lakini sasa hivi Mondi wa sasa maana yake ndo hivyo ameisha. Ndo hapa sasa Harmonize akaja akaandika kwamba Mondi wa Zari the Boss Lady pasingetosha. Naona bwana huyu akaja akasema huyu naye kama mjinga tu, hata sisi tulienda shule kwa ada na bado tunaheshimu walimu wetu. Huyu ni limbukeni na maskini bado tu. Sasa huyu hapa anasema kwamba hata yeye alienda shule kwa ada na bado anamheshimu mwalimu aliyemfundisha japo alikuwa anamlipa. Kwa sababu kwamba usifananishe shule na kazi. Konde alivyokuwa WCB alikuwa anaingiza pesa na malipo yao finyu. Hasa kwamba at the end mtu anataka kutoka ajitegemee, analipishwa milioni 600. Sasa huo ndo msaada gani? Hakuna alichonufaika Konde, maana katoka mtupu. Kama ni pesa alizoingiza zote zimerudi kwa boss na zaidi sasa, kwamba na zaidi. Sasa huo ni msaada gani? Hapo Mondi asiseme kamsaidia. Mondi yupo kimaslahi zaidi. Kwa sababu kwamba kwa hiyo walimu wako wa shule walivyokuwa wakijisifu kutokana na matokeo ya wanafunzi waliopita, ina maana hawakuchukua ada zao? Au uliwahi ona wakirudi kutukana walimu kisa walilipishwa ada? Hebu tumia akili, wacha kusapoti ujinga next time. Yakaja akasema kwamba bora ugali dagaa kwenye amani. Huyu Makonde ana kwamba huyu anasema kwamba huyu ameandika Mwaki deshi deshi, wanamuitaga Diamond Platnumz Mwaki deshi deshi, anasema kwamba ana masimango sana na manyanyaso, inatosha jamani. Akaja akasema usikute shetani ndo usikute shetani ni mbongo. Akaja akasema pia kwamba mashahidi tupo, kama anagoma tutoe ushahidi. Akaja akasema ukikubali kusaidiwa usiogope kutangazwa. Ukikubali kusaidiwa usiogope kutangazwa, of course. Moja kati ya msemo ambao umekaa makini sana kwamba ukikubali kusaidiwa basi usiogope kutangazwa. Huyu akaja akasema sasa kama alimtoa si ameshatoka sasa jamani, kwa sababu kwamba huyu Makonde ni mshamba kinoma, hana shukrani mbwa huyu, angebaki tu huko Mtwara Mtwara kwao. Anasema nani angemjua? Kwa sababu kwamba du kweli bora mfadhili mbuzi utamnywa mchuzi, ila maripo ni hapa hapa duniani. Kwa sababu kwamba Konde kashindwa kutrendi kimziki, sasa anaamua kutafuta kiki kwa Mwakinyo na maisha yaende na kwamba maisha yanaenda kasi sana.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.